Magari mawili ikiwa ni pamoja na gari la Kamanda wa Polisi Mkoa wa Geita na gari ndogo la abiria aina ya Hiace yamewaka moto na kuteketea katika ajali iliyosababishwa na dereva bodaboda aliyekuwa amebeba mafuta ya dizeli. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, Kamanda Henry Mwaibambe alikuwa na haya ya kusema.
Barabara ya Bwanga kuja huku Chato. Muda huo kulikuwa na gari la polisi yenye namba PT 4447 aina ya Foton, ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Koplo Manase Nestori. Ilikuwa inamleta afisa mnadhimu wa polisi kuja huku Chato. Mimi nilimuita, anaitwa ACP Kisusi, nilimuita mimi huku kwa kazi. Sasa ilipofika maeneo hayo, baada ya kutoka Bwanga, kulikuwa na bodaboda imepakia madumu ya diesel huku lita 50 kwa 50 amepaki kwenye pikipiki. Sasa ilikuwa anakimbia sana ovyo ovyo. Sasa askari polisi wa kwanza traffic walisimamisha hiyo pikipiki, hakusimama, akawa anakimbia. Baadaye mbele kidogo neno ile Makundusi pale kule mbele akaona askari wako kule mbele. Sasa yeye akadhani askari wamepigania simu ili wamkamate yeye. Kwa ghafla akageuza gari hiyo pikipiki ghafla ndo akaiface hiyo gari la polisi. Kwa hiyo ikamgonga hapo hapo. Kwa hivyo mgonga hapo hapo kulikuwa na Hiace imepaki pembeni inashusha abiria. Hiace. Hiyo Hiace ni namba T 473 DJN. Ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Saidi Sadi Saidi. Kwa baada ya kuigonga hiyo bodaboda ikaruka juu na kutokana na mafuta yale ikaanza kuwaka moto. Kwa hiyo hiyo gari hiyo Hiace imeungua yote. Na gari la polisi ina Foton nayo imeteketea yote. Huyu dereva amefariki hapo hapo na ameungua vibaya, lakini hajulikani umri wake na jina lake kwa sababu inasadikiwa ni mtu wa Bwanga, sio mwenyeji wa eneo lile pale chini. Aidha kuna majeruhi kama 16 wengine, akiwemo hawa askari wawili, Koplo Manase na huyu ACP Kisusi. Lakini wamekimbizwa hospitali ya wilaya ya Chato, wamepimwa, lakini hali yao inaendelea vizuri, wameruhusiwa jioni hii sasa hivi ndio wameruhusiwa kule nyumbani. Aidha majeruhi wengine wale wanaendelea, lakini kasoro dereva huyu Saidi Sadi Saidi kidogo hali yake sio nzuri, ameungua sana miguuni. Lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri. Baadhi wako hospitali ya kituo cha afya Bwanga na wengine hapa hospitali ya wilaya ya Chato. Kwa hadi sasa kifo ni cha huyu mtu mmoja.
Aidha, katika ajali hiyo dereva wa bodaboda amepoteza maisha huku watu wengine 16 wakijeruhiwa ambapo wawili kati yao ni polisi. Akielezea tukio hilo, Mwaibambe amesema dereva wa bodaboda huyo alikuwa amebeba lita 100 za mafuta ya dizeli akaingia barabarani bila kuwa na umakini na kugongwa na gari ya kamanda kisha kwenda kugonga Hiace iliyokuwa imeegeshwa pembezoni mwa barabara na kusababisha magari yote kuwaka moto. Mujibu wa kamanda, majeruhi wamekimbizwa hospitali ya wilaya ya Chato na kwamba hali ya dereva wa Hiace ni mbaya huku polisi wakitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.